Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikupe siri za kushinda pale unapopata mapambano au pale ambapo unahisi kama haumpendezi Mungu, ni mambo gani uzingatie. Siri hii itaweza kukusaidia ili uweze kujenga tabia njema inayompendeza Mungu, lakini pia uweze kuishinda dhambi na kitu chochote kinachotaka kukutenga na uwepo wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:33 anakuambia hivi kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Lakini pia mstari wa 34 anakuambia tumieni akili kama ipasavyo, wala msiharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tuanze kujifunza kuzungumza, kunena, kutamka mambo yaliyo mema. Tuanze kuzungumza, kunena na kutafakari mambo yanayompendeza Mungu, ili tabia zetu zisije zikabadilika na tukaanza kumchukiza Mungu. Kwa sababu unapokuwa na watu ambao mnaingia kwenye mazungumzo, labda mnamzungumzia mtu vibaya, labda mnapanga vibaya, labda hampendezi Mungu, ina maana kinachokuja kutokea ni chanzo cha dhambi hiyo. Ndio maana maandiko yanaendelea kutuambia kwamba tutumie akili tupasavyo ili tusitende dhambi, kwa sababu wanaotenda dhambi hawamjui Mungu, na hapo ndipo tunakuja kuwafedhehesha. Kwa unachohitaji, tengeneza maisha ambayo si kila kitu useme, si kila kitu uhusike, si kila kitu uzungumze, kwa sababu mazungumzo yoyote yatakayoleta ugomvi, yatakayoleta hasira, yatakayoleta ubishani, yatakayoleta marumbano, yale hayatojenga, zaidi yatabomoa, yataharibu na kuvunja. Yao ni mahusiano, yatavunja ile imani, yatavunja ule upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Haya nayokufundisha rafiki yangu, yazingatie ili uweze kuepuka yale yote yasiyompendeza Mungu, ili Mungu azidi kufanya jambo kwenye maisha yako. Tuombe. Baba, mtoto huyu anahitaji kukuona, anahitaji kuhusika kwenye mazungumzo mazuri, anahitaji aikwepe dhambi na kuishinda dhambi. Mungu, naomba umpe nguvu ya kuikimbia dhambi na uwezo wa kawaida wa kuweza kumfanya ahusike kwenye mazungumzo mazuri na uweze kumpa hekima ya kuweza kujitenga na kila mazungumzo yasiyofaa. Baba wa mbinguni, nakupenda. Roho Mtakatifu, nakupenda. Yesu wangu, nakupenda. Naomba mtu huyu maisha yake yasibaki kama yalivyokuwa. Mtu wa Mungu, kote kule uliko na unakonisikiliza, mimi naamini dakika hii kuna kitu ndani yako kimebadilika. Roho wa Mungu ameingia ndani yako, ukuu wa Mungu umeanza kuonekana na upendo wa Baba yetu umeanza kuonekana ndani yako. Mimi ninaamini leo utakuwa na hekima kuliko kawaida, kwa sababu maandiko yamesema, ukisoma Yakobo sura ya 5, sura ya kwanza mstari wa 5, anakuambia asiye na hekima aombe hekima, asiombe kwa kukemea, maana ukikemea hautopata. Leo hekima umepata, mawazo mazuri umepata, mazungumzo mazuri umepata, na leo utaishinda dhambi kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, baada ya hapo wewe amini tu, leo maisha yako yamebadilika na utaanza kutembea katika neema ya Mungu, kwani ufunguo ambao ni upendo umeshaingia ndani yako. Sasa mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiache kutuma maombi 12. Andika maombi unayotaka Mungu akutendee. Sema asante Mungu kwa kuwa umenipa 1 2 3 kwa jina la Yesu Kristo.
Tuma hayo maombi 12. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Kuna vitabu juu ya ndoto, juu ya mambo ya kiroho, juu ya imani, juu ya kukemea giza na kuondokana na vifungo na jinsi ya kuomba. Lakini pia vipo vitabu juu ya mahusiano na namna ya kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwa bora, lakini pia na utajiri na mafanikio. Watu wote wametutafuta, Mungu aliwasaidia wote. Na wewe leo ukitutafuta, Yesu atakusaidia katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwa juu yako katika jina la Yesu. Amen. Shalom.